Assalamu alaikum. Mimi ni Abdul Hafidh, ni mmoja wa kijana wa Tawakkul. Alikuweko, nataka niwaelezee kwamba hapa ni Tawakkul, hapa ni mahali pa kutawakal ala Allah. Sote kama vijana tunafaa tushirikiane, tutawakul ili tujiendeleze. Kama mtu pengine ana misaada atakuja kutusaidia, aje tusaidie. Tuko vijana sisi na tunatafuta wenzetu ambao tunaweza kufanya kazi kwa sote ili tupate tujiendeleze, kuliko tukae mitaani tushikiane mambo ya miadharati, mambo mengine, mambo na mapanga, mambo na biashara zingine, ushaona? Afadhali sisi tutawakal kwa Mungu na tunajua kwa Mungu hatukosi lolote, na Mungu ndo mpaji na Mungu ndo kila kitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Tuko katika eneo kama hili la Malindi katika mtaa wa Shela, mtaa ambao baadhi ya watu wameupa sifa mbaya kuwa ni sehemu au ni eneo ambalo vijana wake ni wabaya, vijana wake hawataki kazi. Lakini alhamdulillah tunaona tofauti. Hawa ni baadhi ya vijana wa maeneo kama haya, na alhamdulillah tuwaona kuwa wamesimama imara kuhakikisha wameweza kutafuta riziki yao ya halali. Hii sehemu mnaiona haikuwa hivi, ni sehemu ambayo ilikuwa ni maskan mbaya, ni maskan ya muhaddirat, lakini wao wakaweza kusimama na wakaweza kufikisha hapa mahali ambapo mmeona kulikuwa hakuna simiti, leo wameweza kuweka simiti, kulikuwa hakuna mabamba, wameweza kuweka mabamba, kulikuwa hakuna meza, hakuna kifaa chochote ambacho kwamba chahusiana na hoteli, lakini alhamdulillah twaona imefika daraja mpaka upande wa pili kule wameweza kufungua pia mahali pa kuweza kuuza majuisi kwa juhudi zao na kwa sapota walioipata kupitia baadhi ya majirani. Lakini pia wameweza kulifanya hili pale tulipoweza na sisi AQ with Youth kwa mara ya kwanza wakati wa lockdown au wakati wa corona tulipokuwa tumeitwa katika mji huu kwa maneno hayo hayo kuwa eneo hili ni eneo ambalo kwamba watoto hawataki kazi, watoto hawana nidhamu, na tukaitwa sisi kama AQ with Youth na tukaja hapa na AQ with Youth na tukaweza kuonana na baadhi ya vijana wa maeneo kama haya ya Shela na wakatusikiza alhamdulillah, na tukaweza kuwapa baadhi ya mitaji ili waweze kujikimu kimaisha na waweze kufungua biashara, na alhamdulillah ndipo wakaweza kuja kufungua biashara hapa, lakini wakaweza pia kupata sapota kwa baadhi ya mandugu zetu ambao wako karibu na eneo kama hili. Tumwambia hususan yule ndugu yetu ambaye ameweza kushikana na vijana hawa akaweza kuwapa kipande cha ardhi hii kuweza kufanya biashara hii ambapo kwamba wenyewe wataelezea ni biashara gani. Wallahi tumwambia shukran, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, kwa sababu ni wachache wenye roho kama yako. Mimi nina visa si kimoja si viwili, vijana wetu katika mji wa Mombasa huwa wamesimama kutaka kufanya biashara, lakini wakasimama watu wa maeneo kama yale wakawavunja vijana kama wale, wakawavunja moyo na wakashindwa kuwasaidia mtu hata kama ni kutoa hiko kipande cha ardhi, kipande cha ardhi ambacho hawana kazi nacho. Lakini alhamdulillah tuwaona kipande kikubwa sana hiki ndugu yetu kama huyu ameweza kuwapatia vijana wetu hawa. Wallahi ni jambo ambalo kwamba limetutia moyo sana. Watazamaji wapendwa, nimependa kueleza hayo ili tuone umuhimu wa sisi kushirikiana na vijana wetu kama hawa wa Malindi, vijana wetu kama hawa wa mji wa mtaa huu wa Shela. Lakini kama tunavyosema kila siku, kila mahali hakukosi changamoto, na wao mpaka sasa wana changamoto chungu mzima. Miongoni mwa changamoto hizo ni kwa wao wanataka freezer ambayo itakuwa ni yenye kuwasaidia katika biashara yao kama hii, na freezer yenyewe gharama yake ni shilingi 60,000. Lakini pia kuna changamoto ya baadhi ya ujenzi. Nafikiri kama unavyoona meza ndio hizi ni za kubambanya bambanya, lakini wao hawataki mambo makubwa. Lakini kuna sehemu nyingine ambapo kwamba ni lazima watengeneze, ni kama jiko pale, tunaona ni jiko lile, lakini jiko lenyewe liko wazi sana kiasi ya kwamba hata wakati wakifanya upishi basi huwa hakutambulikani jiko ni lipi na mahali pakula ni wapi. Kwa hivyo wanataka kuboroshewa zaidi, na wanataka msaada huu kupitia mkopo, hawataki hata. Na mimi napenda niwaambie watazamaji wapendwa, itakuwa si sawa iwapo sisi hatutoweza kuwapa mkopo kama huu, kwa sababu Kile kichache ambacho tuliweza kuwapa miaka miwili iliyopita waliweza kukifanya kazi na wakaweza kuboresha mpaka wakafikia hapa walipofikia. Kwa hivyo ikiwa sisi hatutoendelea kuwapa sapota, tutakuwa tumewavunja na itakuwa tumewafanya vijana wale ambao kwamba hawajaamua kuacha maskani mbaya na kushika mambo mazuri kama haya wabaki kule kule watakapokuona hawa wamevunjwa au wamedharauliwa. Kwa hivyo ni sisi tuwashikilie vijana wetu kama hawa, tuwaoneshe wale vijana wengine ambao kwamba hawajakuwa kama wao, ya kuwa mkiwa kama hawa na nyinyi pia mtashikwa mkono, wallahi tutakuwa tumefanya jambo la maana. Kutakuwa hakuna tena ile lugha ya kusema kuwa mtaa wa Shela ni mbaya, mtaa wa Shela vijana wake hawana nidhamu, mtaa wa Shela uko hivi na hivi. Kutakuwa hakuna tena nafasi ya sisi kuzungumza lugha kama hiyo iwapo tutawashika mikono vijana wetu kama hawa. Mimi sikuamini kama ndugu zetu kama hawa kina Haitham watafikia hapa walipofikia, manake vile tulivyoitwa katika mji wa Mombasa tukaambiwa njooni huko kumeharibika, vijana wote hawataki kufanya kazi, tuliambiwa hivyo. Na tulipokuja tulipotoa ile mitaji kuwapa, basi tulikuwa tuko 50-50 mioyo yetu, ni kweli hawataweza, watafanya, vijana wetu wa Kiswahili hawataki kazi, lakini alhamdulillah wameweza kufanya jambo kubwa. Ni hoteli mbili hizi, ni hoteli na kiwanda cha juice, na wanaendelea na biashara. Ni vile tu kuwa sina nafasi ya kuweza kukaa mpaka wakati wa hiyo biashara, kwa sababu nimeingia kutoka Tana River, ni kama unavyojua tutoka kwenye miradi yetu kule, na nimechoka na nataka kurudi katika mji wa Mombasa. Basi nikamwambia inshallah siku nyingine nitakuja rasmi wakati shughuli itakapokuwa inaendelea, na mtakuja kuona watazamaji wapendwa, ingawa wataweza kunipa baadhi ya picha za kuonesha zile haraka zao wanazofanya, harakati zao wanazofanya katika kazi yao hii. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, twaomba tuwasaidie vijana wetu, tuwape mkopo kama huu wa shilingi 60,000, na ikiwa tutapata zaidi ili waweze kufanya na yale mahitaji mengine, basi itakuwa ni bora.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam, alhamdulillah ala kulli shay'in qadir. Tunashukuru kuja kukutana na Ustadh Abu Shuraim kwa muda miaka miwili kuonana naye, kwa sababu kidogo ni muda mrefu ambao kwamba hatujaonana naye, na alhamdulillah tuko na furaha kuja kuonana naye. Na sisi kama unavyotuona Ustadh Abu Shuraim, vijana wako siku zote kuna msemo unasema ukibebwa usiachilie miguu kurewarewa. Na tuwashukuru alhamdulillah Ustadh Abu Shuraim kama mnavyoelezewa pale, tuwashukuru, hakuna ambao kwamba anaongoza mtu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwashukuru sisi ni wale wao vijana ambao kwamba wa mitaani ambao kwamba tuko idle, hatuna kazi, na alhamdulillah kuja kukaa na ambao kwamba na AQ with youth kuja kutusaidia idea za kibiashara na idea pia za mambo ya amani, peace, kitu kama hiyo. Na tuwashukuru kutoka muda huo miaka miwili tukaweza kufahamu, kujua sisi pia tuweza kuwa ni watu viongozi, tunaweza kuwa simba ambao kwamba mitaani na majumbani. Kusema la ukweli, sisi kwa tumekaa idle kwa muda mrefu, lakini tuwashukuru tukapata usaidizi kwa kichache na kwa pesa yenyewe alhamdulillah, tuwashukuru walitusaidia ni 28,000, na alhamdulillah ikawa niko na idea ya kufanya biashara ya kuku, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akukataza huko anakupa upande wa huko, kila kitu ni khair. Sasa kule upande wa kuku kidogo ikawa kuna skuli nyuma, kuna mtambo wa mahindi kusagwa, hivyo sikuweza kuweka mradi kama ule, na nikaangalia, nikaenda Mombasa. Mimi babangu wa Mombasa, mamangu wa Malindi, nikaenda Mombasa mtembelea mzee, nikaona idea vijana wa Mombasa mashallah wanajishughulisha kwa street food, chakula cha barabarani. Siku zote ambao adala ala khair kafaili, siku zote ukiangalia heri mtu ana tabia kitu kama hiyo. Na nashukuru tukaweza, nikaona huko, nikaja nikawafahamisha na wenzangu, nikamwambia bwana, sisi pia tuna mahali hapa mtaani ambapo kwamba tunakaa idle tu, tukaona hapa tunaweza kukaa mtaani, tukawa tuko mtaani na biashara tunaweza pia tukafanya, kwa sababu alhamdulillah ilikuwa nikifanya fruti na mihogo asubuhi, ilikuwa nikiuza mahali tu hivi, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu kanipa ufahamu nikaweza kuona. Na sisi tuko wanne, ambapo kwamba ni mimi na ndugu yangu huyu pia atajitambulisha, na mwenzangu aitwa Mahadhi, na ustadhi mwingine Abdul Hafidh pia niko naye hapa, ambapo kwamba ndio huyo anaingia, na wazazi wetu ambao kwamba mamangu na mamake brother huyu ambao kwamba wanatusaidia kwa sababu kweli Tunataka usaidizi maybe kushirikiana na wenzetu mitaani pia kufanya biashara, lakini kidogo pia ni uzito fulani, lakini Allah atatupatia ufahamu sote kuweza kujitambua. Sasa hii kwa tunauza supu hapa, chapati, nyama choma. Hatujaanza chakula cha lunch, lakini tuna azma inshallah tuanze chakula cha lunch. Lakini na kule upande wa juice pia huwa tunauza juice kule alhamdulillah. Ukija beetroot, ukija orange, cucumber, passion zote, tamarind alhamdulillah twauza pale, milkshake alhamdulillah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.